YouTube SDP Updates.
Alimkimbia Stephane Aziz Ki.
Sitaki kusema Feisal Salum alikimbia Aziz Ki. Kiwango cha Feisal Salum Abdallah wakati huo kilikuwa bora kuliko Stephane Aziz Ki. Issue ambayo ilikuwa inauma Feisal.
Anapewa jina kubwa.
No, licha ya jina kubwa, hela ambayo anapewa Stephane Aziz Ki ni ndefu kuliko ambayo anaitoa yeye.
Sasa si bargain.
Na yeye, yes, licha ya bageni, na yeye performance ambayo anaionyesha iko juu. Kwa hiyo alichokiamua kuomba aongezewe posho. Yanga kawa bado ni mkataba, lakini ndio maana ikachukua hatua.
Sikiliza Elisha.
Feisal Salum Abdallah ametoka kaomba kuondoka kwenye kikosi cha Azam FC ingawa akiwa na mkataba.
Elisha, ngoja nikwambie. Kwa sababu ngoja nikwambie.
Yes.
Mimi nataka nikuulize kitu na nikujengee hoja. Wewe unavyoona mshahara ambao Azam wanamlipa Feisal, Yanga wangeshindwa kumlipa.
Yes. Hawezi kumlipa.
Short and clear, wangeweza wangeshindwa.
Yes. Wanaweza.
Kwa hiyo maana yake Feisal alichofeli ni kwanza mimi sitakuamini kwamba alimkimbia Aziz Ki.
Mimi sijasema alimkimbia.
Hiyo sitakuamini. Lakini kingine Feisal mpaka anagoma kucheza ndani ya kikosi cha Yanga, na of course busara zilikuja kutumika baadaye mara baada ya namba moja kwa maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa kauli yake, swali ikawa soft.
Sijasema alimkimbia. Yes. Yeah.
Ni nguvu ilitumika kwa maana ya busara, lakini Feisal mpaka anaondoka Yanga alikuwa na performance nzuri sana, kwa sababu ule msimu wake wa nyuma alikuwa amesaidia Yanga kupata mafanikio.
Yes. Yeah. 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 Tena.
Lakini pia mimi ninachokiamini, Feisal alikuwa anayo nafasi, kwa sababu hao wachezaji wanasimamiwa na watu.
Yes.
Alikuwa na nafasi ya kupeleka hoja kwamba bwana, na mimi nastahili kulipwa mshahara kama anaolipwa Aziz Ki, au tena asiseme kama anaolipwa Aziz Ki.
Yes. Tena zaidi.
Kwa mfano tunaona leo saizi Feisal inatajwa analipwa milioni ngapi Azam? Zaidi ya milioni 15.
Yes.
Kibu amesaini mkataba wa shilingi ngapi saizi ndani ya kikosi cha Simba? Si milioni 15?
Mkataba mrefu.
Si milioni 15 naye analipwa milioni 15 na zaidi, ambazo ndio pesa ambazo Feisal anatajwa.
Yes.
Yaani mimi sitaki kuamini kama Feisal ile pesa, yaani lile vuguvugu alilokuwa analeta Feisal angeweza kulitifua mle mle ndani ya Yanga wakampa.
Yes. Yes.
Sema Feisal kilichokuja kumsaidia busara ndio ilikuja kumuokoa.
Sawa, licha ya busara, lakini ilikuwa ni ngumu sana kulipa mshahara sawa mchezaji kutoka nje na ndani. Yaani ilikuwa ni ngumu sana. Ndio ungesema sikiliza, kitu ambacho kilikuwa kinamfunga Yanga wasiongeze mkataba, wasiongeze mshahara kwa sababu alikuwa na mkataba.
Mbona leo Kibu analipwa 15?
Ndio maana aliamua kuvunja mkataba.
Mbona Kibu leo mbona analipwa hiyo?
Kibu mkataba ulikuwa umeisha. Kibu analipwa kwa sababu
Sasa hapo wewe unavyoona kwenye kulipwa hicho kiasi, lilikuwa ni kosa la Yanga au kosa la mchezaji?
Silvanus licha kwa sababu sawa, wakati anasaini mkataba alikuwa yaani alikuwa haelewi kama atakuwa na hiyo performance ambayo alikuwa anaenda kuionyesha, ndio maana alisaini mkataba wa kiasi kidogo. Kibu Denis unayomzungumza tayari yeye thamani yake ilikuwa imeshaanza kuonekana na mkataba unaisha, na anawaambia Simba msiponipa mboreshea maslahi naondoka. Kwa Feisal ilikuwa ni ngumu kwa sababu sijamaliza kuongea kwa sababu yeye mkataba wake ulikuwa haujaisha.
Sasa hapo kosa ni la nani?
Kwa hiyo kile kitendo cha kwenda kuambia Yanga niongezeeni posho ilikuwa ni ngumu kwa sababu mkataba unafanya nini? Mkataba unamfunga. Ila believe me, kama Feisal Salum Abdallah Feitoto mkataba wake ungekuwa mwishoni, kana kwamba ataenda kuondoka Yanga, yani kwamba bana mkataba umeisha, msiponiboreshea maslahi anaondoka, Yanga wangemboreshea. I'm sure Yanga wangefanya nini?
Wangemboresha.
Wangemboreshea, yes. Kwa hiyo ukijaribu kutazama ni kwamba Feisal aliondoka kwa sababu hiyo, kwamba ana performance nzuri kuliko Stephane Aziz.
YouTube SDP Updates.